Hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya uchawi, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hamtakangi kulinganisha maandiko na maisha yenu, sababu mnadanganywa. Hamtakangi kulinganisha maandiko na maisha yenu. Nataka tulinganishe maisha yetu na hili andiko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tulinganishe maisha yetu na hili andiko. Nataka tulisome halafu tulinganishe maisha yetu na hili andiko, tuone kwamba kama tunaweza barikiwa. Mwanadamu anafikiria mchungaji ndio ubariki, lakini si mchungaji ubariki, ni Mungu anabariki kupitia mchungaji. Unapokosa kubarikiwa katika kanisa, unaanza vita, unaanza vita na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Unaanza vita, unaanza kupigana na mchungaji, unaanza kumuongelelea huko, eti mchungaji anafanya hivi, eti anaenda hivi, eti anaongea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tulinganishe maisha yetu na hili andiko linasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Verse 6 inasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakayotokea mema, bali hatakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tulinganishe hiyo andiko na roho zetu na maisha yetu. Tulinganishe hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule hamtegemeaye mwanadamu. Verse 6 inasema hatakuwa kama fukara nyikani, hatakaa huko jangwani mahali palipokauka, hata maji ya huko hiyo jangwani ni ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyikani ama tuko mahali pazuri palio na maji safi, ama tuko nyikani panapo maji ya chumvi? Linganisha ile andiko na maisha yako, kwa sababu ya kutegemea mwanadamu. Unapokuwa katika nyumba ya Mungu, usitegemee mchungaji hatende muujiza kwa maisha yako. Tegemea Mungu hatende muujiza. Usikuje kwa nyumba ya Mungu kwa sababu ya mchungaji. Kuja kwa nyumba ya Mungu kwa sababu ya Mungu. Maana hiyo nyumba si ya mchungaji, hiyo nyumba ni ya Mungu. Lakini wengine tunatoka na laana kwa kanisa kwa sababu ya kumtegemea mchungaji. Na hata mchungaji mwenyewe amekufunza kumtegemea. Amekufunza kumtegemea yeye, si Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea ukweli? Eh? Wachungaji wengi wamefunza washiriki wao kuwategemea wao. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tunapokuwa katika nyumba ya Mungu, tumtegemee Mungu.
Ijapokuwa mchungaji anakuombea baraka, baraka zinatoka kwa Mungu, unazipokea kupitia mchungaji. Si mchungaji hako nazo, ni Mungu hako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mama Neema, acha kulala. Kwa mbona unakubali huyo pepo, eh? Mbona unakubali hiyo pepo? Mwondoe. Huyo ni mwizi, anakuibia ufahamu, anakuibia ufahamu ili usisikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu anasema kwamba amelaaniwa mtu yule hamtegemeaye mwanadamu, hamfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Mwanadamu atakusaidia siku ngapi bila kukuaibisha, bila kusema unamsumbua, bila kuwa mzigo kwake? Mwanadamu atakusaidia siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atakusaidia leo, kesho, kesho kutwa, siku ya nne usikie akikwambia, "Ah, sasa uko na nguvu, sasa unaweza ukajishughulikia sasa." Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajitegemea, uko sawa sasa. Lakini Mungu anakupeleka polepole, unapomtegemea anakupeleka polepole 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 mpaka anahakikisha maisha yako yako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Unakaa na roho yako mbaya, unakaa na kiburi, unakaa na wivu, unakosa kubarikiwa, unaanza vita, unaanza siasa, unaanza mushene. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna wengine wakibarikiwa, Mungu anakubariki na kazi, ukienda kazi unaanza siasa. Pigie Yesu makofi mazuri. Tuingie katika neno la Bwana. Hiyo ifike hapo. Bwana Yesu asifiwe.